Bwana, mbona mbwembwe zimezidi sana leo?
Kwa nini nisiwe na mbwembwe? Na kati dalili naziona kabisa la kwenda kubeba kombe la Afrika, kombe la shirikisho. Kwa sababu mimi na hamu ya kombe lile bana, mimi nataka nikavunje rekodi.
Sasa mbona umeanza shirikisho wakati leo mnacheza ligi ya mabingwa Afrika?
Nimeanza nini?
Umeanza na shirikisho wewe umesema.
Mimi sijaanza na shirikisho, mimi nimeanza na klabu bingwa bana.
Umesema wewe shirikisho hapo.
Nimekwambia, wewe umeniuliza kwamba kwa nini nimeanza kwa mbwembwe.
Naona shangwe mbwembwe nyingi.
Ndio maana nimekwambia mbwembwe hizi ni kwamba nina uhakika kabisa mwaka huu 2022-23 ni kwenda kubeba kombe la Afrika lile klabu bingwa pamoja na la shirikisho, yani makombe yote mawili lazima niyanyakue kama nilivyobeba kwenye ligi kuu ya kwetu. Tunaona kwenye ligi kuu nimebeba klabu bingwa, nimebeba ligi kuu, nimebeba na FA. Kwa hata kule sasa, kwanza sijabeba mawili, nimebeba mpaka ngao ya jamii. Kwanza nimeanza na ngao ya jamii, nimetia kabatini, nimeanza ligi kuu nimetia kabatini, ambapo lile kombe la Golden Denifu, nimechukua tena kombe la shirikisho nimetia FA nimetia kabatini. Kwa sasa ndio maana unaona na mbwembwe naiona kabisa kombe la Afrika mwaka huu mimi wangu mimi sioni mimi wa, hivi vitu ambavyo nakutana navyo ambao wanakutana na mziki wa Yanga mpaka kuja Tanzania wenyewe vinanyata, yani vinanyata vinasema sisi twendeje twendeje, kwa sababu vikivuta picha ya kwenye ligi kuu msimu 2021-22 jinsi nilivyowapelekea pira kifulu fumbi, yani mtu anatoka na shangilia pira kifulu fumbi, yani pira kifulu fumbi wakawa waonani, unaona mpaka timu yani yule mpinzani ambao alikuwa anacheza naye kwenye ligi kuu akitoka anashangilia, bwana sare tena, akatoka mpaka ulimi unamburuta chini, ulimi huu ulimi ndara, mpaka anatoka anashangilia sare.
Umepelekea pira nini?
Lakini vinginevyo baba, mtu alikuwa anakuja hapa anakula 5 4 Mayele mpaka aliona huu ni mzimu, ni balaa hii. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba siku ya leo mimi nipo kamili gado, na Mayele anasema ni kwa nini amebakia Yanga. Unakumbuka Mayele anataka kuondoka.
Kabla hatujaendelea kombe, lazima sifa zako nikupe bwana. Ulilia sana jezi mpya msimu huu. Leo umetinga. Alafu ligi ya mabingwa Afrika.
Yaani unajua nini? Na ndio maana nimekwambia nimekuja kivingine vingine. Kwanza niwashukuru wadau. Mimi nilivyokueleza kwamba mimi ni watu, ni mtu wa watu. Mimi nilivyolia mpaka watu wakashangaa, wakasema mzee wa Yanga, mzee wa hip hop. Sisi tumemiss hip hop zako. Sasa kwa nini usingetoa namba zako mapema? Ungekosa pata jicha, ungekosa jipatia jezi mpya yenye nyumba nyumba. Watu wanaweza kujiuliza, mbona hajachagua ile nyeusi, hajachagua ile ya njano?
Na mimi nilikuwa nataka nikuulize hivyo hivyo.
Mimi si fundi ujenzi, hata fundi ujenzi kwa sababu kule tunaendaka tunapewa tenda kule kwa mabosi wetu kwamba nijengee nyumba. Sasa muda wote nikifika pale Majoe nachukua kule kamtabu kule naanza kuchora chora. Hivi bosi wangu ile nyumba ni mdesign vipi, naanza kuchochora. Sometimes mpaka umeme unanikatikia kwa sababu ya kuchora ile ramani ya ile nyumba. Lakini sasa hivi sipati kero mimi. Nikipigiwa simu tu na bosi, baba njoo nijengee nyumba. Baba mimi nakwenda natamba. Namwaliza namwambia bosi, haina haja kwenda.
Angalia hapa.
Namwambia bosi, unataka losheni 2, 3, 4. Unataka zile nyumba za partnership, unataka madaraja, yani humu mimi nimekwambia ndio maana nimeamua kuchukua
Na mpaka mtaa napata kama kiwanja ana.
mpaka mtaa wa Iringa upo hapa, Kalenga kule. Alafu msimu ujao ningewaomba Yanga waniwekee Iringa, katika mkoa wa Iringa, mtu wa kwanza kushangilia Yanga ambaye alikuwa ni mwanachama wa Yanga, Chifu Adam Sapi Mkwawa, ambaye ni mgombea wa nchi hii, tena sio nchi hii tu, bara la Afrika lote. Msimu ujao waniwekee picha ya Adam Sapi Mkwawa hapa, hapa.
Wewe utamani kuonekana kwenye jezi ya Yanga. Wewe utamani kuonekana.
Nani mimi?
Mzee wa hip hop, yani jezi ya Yanga na mzee wa hip hop.
Yaani mimi wakiniwekea machifu, unajua kijiji chochote kwanza lazima uwaezi wazee. Mimi ambao watu ambao nawakubali, machifu wa zamani walipigana kweli kweli kugombea katika nchi yetu, walipigana kweli kweli. Kwa hiyo mimi wakiniwekea chifu ya Adam Sapi Mkwawa hapa, hata asipoweka picha yangu, kwangu mimi roho yangu safi kabisa. Picha ya Adam Sapi Mkwawa. Kama unavyoona mimi fundi ujenzi bwana, mimi natembea na ramani zangu mimi. Kwa wale mabosi wangu wote wanaotaka niwajengee nyumba, wapige simu zangu zile zile kwamba Mnyalu tunaomba namba zako 0716 32 61 99. Hii nyingine 0710 88 83 80. Ukikongoli hapo, aka mimi nakuja hapa naambia chagua nyumba, nataka nyumba gani? Niko bomba kabisa.
Huna wasiwasi, unaipiga tu hiyo unaenda kwa boss.
Mimi nakwenda bosi, chagua mwenyewe unataka nyumba gani hapa. Maana kuna viwanja vingine unakuta kiwanja kimekaa hivi mabondeni. Hapa ramani ipo kwamba mtu akisimama kule anaona nyumba kawaida, akiwa huko anaona losheni mbili. Hapa ramani ipo hapa. Kwa waseme wao wenyewe ni wakadesignie.
Nyumba ya aina gani? Baba, niwashukuru kwanza wadau wote ambao wananiunga mkono kama mzee wa hip hop. Kwa kweli pongezi ziende kwao. Mimi ni mtu wa watu, wananipenda na ndio maana naona nimetokelezea kama mzee wa.
Hii wamekupa leo eh?
Jana muda ule tunawasiliana na wewe, wadau wamenambia haiwezekani mzee wa hip hop uliye na kati wadau tupo, kamatia kamatia, nenda dukani kachukue chapa GSM.
Kwa ule muda unaniambia moto fire, moto fire, kumbe ulikuwa unamaanisha hii.
Hey!
Sasa kunimalizia, maana uliniambia tu moto fire ukakata simu.
Hey! Ah, ile moto fire.
Ulimaanisha nini?
Baba wanapigana makofi, makofi analika upande wa pili, makofi analika jamani. Ai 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 ai. Baba, uliona hapa? Yaani sasa hivi wale Simbilisi na yule Mudi kuitelekeza ile timu, yani ana dhambi. Baba, wamepiga kila, wametunga bonge la nyimbo hapa. Hatumtaki huyo Matola, hatumtaki huyo Matola.
Lakini wanakosea ujue.
Ah, kuna upande wa pili wa kike sasa. Hatumtaki huyo Babla, hatumtaki huyo Babla. Sasa Babla kajibu, anasema hawa wanaopiga kelele hawanitaki mimi, hawamtaki Matola. Hilo ni genge la wahuni. Mimi ikabidi niingie chap kwenye Instagram ya Babla.
Mwangalie.
Niangalie, ikabidi nianze kukome. Wewe unasema hili ni genge la wahuni kwa sababu gani? Anakwambia hao ni genge la wahuni, mwenye kadi hata mmoja hayupo hapo. Kwa hiyo Babla anasema wale wanapiga kelele Babla aondoke, anasema lile ni genge la wahuni, na kama kweli ni wanachama, anasema anataka mashabiki 200 wa Simbilisi waende kwenye klabu ya Simbilisi, waende na kadi wakaonyeshe kwamba sisi ni wanachama wa Simbilisi. Kwa tunakuomba kwanza sasa Babla uondoke. Lakini anasema kama ataendelea kupiga uwanjani kelele kwamba Babla aondoke, Matola aondoke, wanakwambia ni genge.
Kwa hiyo wale sio mashabiki lakini.
Wanasema wale, anasema wale ni genge la wahuni, hawajulikani na klabu ya Simbilisi. Anakwambia ni genge la wahuni, na yeye mwenyewe anasema wakiendelea kupiga kelele, anakwambia anaendelea kutengeneza mawani tu, hana habari nao. Anakwambia ile genge la wahuni achana nalo. Kwa unaona ni jinsi gani chama cha Sakos. Mimi kama unavyoona nina kocha Nabi
Kwa kirefu Sakos.
Sakos, kopa bila riba. Unaona sasa hivi kule kuna mkopo bila riba kule. Baba, wameenda wamemchukua Juma Mgunda kule kwa mkopo. Sasa Kosti, vigezo na masharti walioyatoa kwamba kabla hajaondoka Kosti pale wakachukua mzani wakampima Juma Mgunda. Kwa Juma Mgunda amemkuta ana kilo 200. Kwa pale wakaandika kwenye karatasi Juma Mgunda anakwenda Simbilisi akiwa na kilo 200. Vigezo na masharti nitakuwa rudi na kilo 200 hizo hizo. Sasa kwa bahati mbaya sasa kesi itaanza kunguruma kesho kutwa pale Kisutu. Wameenda kafu kule, wamempima jana usiku kafu, wamemkuta ana kilo 150, 50 zishapungua. Yaani hajacheza na wale nani wale nani, kilo 50 zishapungua.
Nyasa Big Bullets.
Hajacheza, nasikia anacheza, kilo 50 zishapungua. Akicheza leo kilo 20 zinatoka. Jana akija kutana na wale wajerajera kilo 50. Mpaka Mgunda anarudi hapa. Ah, baba atakuwa na kilo 45. Sasa mimi naona kuna kesi zitaanza kunguruma muda si mrefu hapa. Baba wamemchukua. Kumbe ana nani leseni yenyewe? Kumbe leseni ya chupili chupili. Ana leseni ya kuendesha lori.
Hamna bwana.
Wewe wamemzuia kule, wewe hujaisikia kama kafa amemzuia kule.
Hamna bwana, ameweka sawa. Yale maneno ya watu tu.
Ana leseni ya kuendeshea malori. Ngoja, kama yeye ni kocha, ana leseni. So wamemchukua, wameenda kukopa tena pale Simbilisi Queens. Na yeye wamemchukua wameenda kumcheki. Baba, ana leseni na yeye ya kuendeshea lori.
Na wewe amekupita bwana, na wewe. Hiyo sio. Hiyo ilikuwa mitandaoni tu. Mbona jambo liko wazi sasa hivi?
Wewe bwana we, mimi nimekwambia hivi, sasa hivi wanafanya mpango wa kocha Mkwasa aenda akasevu goma lile. Hamna kocha,
Hasa ya mitandaoni tu.
eh?
Haya mitandaoni tu. Turudi sasa katika game ya leo. Kwa sababu nyinyi mna kibarua leo na Zalan FC kutoka Sudani Kusini. Lakini na wao wako Malawi, mtani Simba Sports Club naye yuko Malawi, anakaribishwa na Nyasa Big Bullets. Wote katika ligi ya mabingwa Afrika. Ukizungumza na Simba wanakuambia leo wanatoboa, ukizungumza na Yanga anasema wanatoboa. Vipi hapa kwanza nyinyi?
Kwanza mimi sina hata pressure. Kwa sababu ukiangalia hata huyu alivyokuwa anakuja Zahara, unaona ni jinsi gani kwamba alikuwa anakuja kwa kuvizia.
Mbona Zahara?
Sijui Zahara, sijui Sahara, sijui alikuwa anakuja Zaharani, amekuja kwa kuvizia, ananyata, amekuja na kibajaji kinatapatapa huko, yani alitaka nasikia alitaka asije kabisa kucheza hapa, lakini Kafu akamwambia usipokwenda kukutana na Yanga kucheza mechi yako tunakushusha daraja, tunakunyang'anya hilo kombo lobeba la ligi ya kwao, tunakupiga na mafaini mwa mwa.
Zalan.
Kwa wewe inatakiwa kama utakufa saba shauri yako, lakini kinachotakiwa uende. Sasa Simbiliso akamdanganya, wakasema ukitaka ucheze na Yanga nenda usiku wa manane, alafu asubuhi kukisha ingia uwanjani. Sasa akamdanganya huyo Simbilisi mwenyewe amejiwinda kwenye ngao ya jamii, ye mwenyewe kafa, kwa kamdanganya huyo Zarani. Siku ya leo huyu nampelekea.
Pira kifurufumbi atoki. Mimi nimekwambia ubingwa wa klabu bingwa mwaka wangu huyu, mimi leo namkanyaga si chini ya goli 4 4 4, tena ikiwezekana 5 hatoki, namgaragaza leo 5 hapa.
Unapewa 5 hiyo hapo, hiyo chukue.
Baada ya hapo nakuja namrudia yule Mtibwa namgaragaza. Baada ya siku ya Jumamosi na hata nampiga na teke kabisa, sio ataondoka tena mchana, sio ataondoka usiku kama alivyokuja. Sasa ni leo atoki, ndio maana amekuja kwa kunyata. Ameshaangalia kwenye ligi kuu, akiangalia Simbilisi msimu uliopita kwenye ngao ya jamii kafa, kwenye ligi kuu mechi ya kwanza sare, mechi ya pili sare. Unaona kwenye nusu finali, kwenye FA pale nimemkanda. Kwa ameangalia msimu huu Simbilisi kwenye ngao ya jamii nimemkanda. Sasa Zalan mwenyewe akichungulia anaona mama, nenda kufanane huko.
Wanaondokaje leo Zalan?
Siku ya leo Zalan mimi nimekwambia kule hatotokea kule,
Wanaondokaje? Nataka nijue leo wanaondoka ondoka vipi Zalan?
Mimi nimekwambia baba litapigwa kula Mayele. Huyo Zalan ataondoka kwa kunyata. Wakati huo tunapiga mavuvuzela, piga piga, klabu bingwa, klabu bingwa ya kwetu mwaka huu alichojisemea Makonde na Ngwida ni kunyole, na sisi wewe tunasema usengubufule.
Ni mzee wa hip hop Mashaka Kapingo, kama ambavyo umeweza kumsikia hapo akisema kwamba chama lake leo litawapiga nyingi sana Zalan FC ambao ni wenyeji wa mchezo huu wa leo wa ligi ya mabingwa Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo leo kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa ambao utakwenda kushuhudia mtanange huo. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kuweza kuhakikisha kwamba leo haupitwi na jambo lolote ambalo litakuwa linahusisha mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini dhidi ya Yanga Sports Club kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.